Nilikuwa naua, yani ndo nilikuwa naua kabisa. Nilipokuwa nikiambiwa niue naua kabisa.
Mm.
Kwa hiyo hakuna ile ni wameuawa kabisa.
Mm. Wameuawa kabisa.
Ndio.
Okay. Huyu mwingine anauliza.
Ndio.
Anasema jambo nahitaji kusikia Mr. Magere awahusie watu wote kwa ujumla nini wafanye kuhusu vita ya shetani kwa wanadamu, sababu katika mazungumzo yale yote inavyoonekana, shetani yuko spidi kubwa sana kuwaharibia watu na dunia yao kwa kila namna.
Ndio.
Utafikiri pointi yake ni hiyo kwamba utoe yani uhusia wako sijui kwenye nini watu wafanye nini.
Tufanye nini ili tumwepuke ibilisi? Shetani anachokihitaji yeye ni ufalme au ukuu.
Mm,
Toka akiwa mbinguni shetani alihitilafiana na Mungu kwa sababu ya kutaka ukuu.
mm,
Sasa huwezi ukahitilafiana na mtu aliyekuumba au kiumbe kilichokuumba.
mm, mm, mm,
Si unanielewa? Na alihitilafiana kwa choyo, kwa chuki na hila.
mm,
Kwa hivyo shetani anachokifanya leo kwa wanadamu ni kumfanya au ni kuwafanya wanadamu wamtumikie yeye badala ya kumtumikia nani?
mm, mhm,
Mungu aliyewaumba. Sasa bahati nzuri namshukuru Mungu kamuumba mwanadamu, kila mwanadamu kampatia akili ya kutambua mema na mabaya.
mm,
Lipi jema na lipi ovu, tupatie akili hiyo. Yaani akili ya kuchagua mema na mabaya na akili ya uchaguzi.
mm,
Kwa hivyo hakuna cha kumshinda shetani isipokuwa ni neno la Mungu tu.
mm.
Ni kujifungamanisha na Mungu tu, hakuna kingine. Hauwezi kumshinda kwa maneno. Kuna mahala fulani kwa unaona watu wanaimba wanasema tumkanyage shetani, tumkanyage. Wengine mpaka wanachukua viboko tumchape, tumchape.
Eh, wanachapa ukuta.
Shetani achape kwa staili hiyo. Wanachapa ukuta, wanachapa upepo. Hayupo. Watu wanamchukulia shetani kama baba mkwe, yani kama vile mama yao.
Mm, eh,
Shetani hayupo kama wanavyomchukulia.
mm,
Wangetambua nguvu ya shetani, wasingekuwa wanacheza. Shetani rafiki yangu ana nguvu asikwambie mtu.
mm,
Ana nguvu asikwambie mtu.
mm,
Yaani ana nguvu na yeye anakuja kwa madhaifu yako. But namshukuru Mungu kitu alichokufanya kwetu ni shetani anashindwa kusoma mawazo yetu.
mm, mm, mm.
Ila anakisoma tunachokiangalia.
Eh, yeah.
Si unanielewa vizuri? Yaani mawazo ya kile mimi ninachokiwaza hawezi kuelewa, ila anaelewa kile anachokitazama kwa wakati huo.
Mm, mm,
Kwa hivyo kwenye mawazo yako hawezi kukuingilia, hana uwezo huo, lakini anaangalia unachokitazama.
mm, mm,
Ukiwa mtu wa wanawake sana atakupeleka huko huko. Ukiwa mtu wa pombe ni huko huko.
mm,
Ukiwa si mtu wa nini ni huko huko. Yaani anachokufanya anakuweka busy na kile unacho. Yaani utashinda yote, lakini lazima kuna kimoja tu atakunasa.
mm,
Yes, kwa hiyo hakuna ambacho tunaweza kumshinda shetani, ni kujifungamanisha na Mungu tu.
mm.
Tofauti na hapo hatuwezi.
Okay, sawa.
Tutanasa tu. Yes.
Mwingine anauliza wakati unafanya zile bakora za kimkakati, unajua mara nyingi ukizoea kufanya kitu fulani, kuna muda kinakuletea kama tabia, mazoea.
Ndio. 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 Ndio.
Umetoka kule, ulivyorudi huku, hiyo haikuletei hiyo pia kujisikia kuendelea?
Ndio. Ndio. Hapana, hapana.
Ni kweli unajibu hapana, au ukikaa mwenyewe una nani?
Hata kidogo, hata kidogo. Kwa sababu unajua brother, watu hawaelewi.
Eh,
Na shida watu wengi hawaelewi.
eh. Mm,
Naongee labda waelewe kwamba kwa sababu nimetoka kule naelewa, yani naelewa kabisa kwamba na naweza nikafanya ukashangaa tena narudi kule kule, kwa sababu shetani anachokifanya sasa hivi ni kunihangaisha ili anipoteze, ili aniangamize kwa kitu fulani.
mm, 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 mhm,
Sasa mimi tena sitaki kurudi kule. Matamanio yapo, nakutana na wanawake tofauti tofauti, japo hawafikii viwango vya nilokuwa natembea nao, lakini wanawake ni wazuri, tunakutana nao.
mm, mm, mm,
Lakini cha kufanya ni kwamba unatuliza kwanza akili, hauwezi tena kwa tamani.
mm, mm,
Kwa hivyo yote yale yalipita, yote yalikuwa ni ya kale, sasa hivi ni mtu mpya kabisa. Mshukuru Mungu niko poa kabisa.
mm.
Ya, sina tamaa hiyo.
Wakati mwingine anauliza, wakati unaendelea kufanya kutoa kafara kipindi chote kile, kila mwezi, utaratibu ulikuwa ni kila mwezi, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Anauliza wakati wa mwezi wa Ramadhani kwa Waislamu, mwezi ule pia ulikuwa unaona unaendelea kufanya shughuli zako pia?
Ndio. Ndio. Hakuna mwezi niliopumzika ndani ya miaka 5.
Mm, mm, mm.
Na narudia tena. Issue nilifanya ilikuwa ni miaka 5.
Mitano. Mhm.
Kila mwisho wa mwezi mimi nafanya nini?
Kafara.
Natoa kafara. Kwa kama kwa kuna Ramadhani, it means Nilitoa kipindi ambapo Ramadhani imefanya nini?
Mm, Mm.
Imekwisha.
Mm.
Sisi tunaelewana vizuri.
Yeah.
Kwa hivyo Ramadhani ilikuwa hainizuii mimi kutoa nini? Kutoa kafara.
Mm.
Kama nilivyosema, Ibilisi ana nguvu.
Mm. Mm.
Usije ukajidanganya kwamba labda kufunga Ramadhani kwamba hata kujaribu.
Mm. Yeah.
Haiwezekani. Uko kwenye majaribu muda wote.
Mm.
Yaani usije ukafikiria kwamba ukiwa umefunga, labda umefunga wewe ni Mkristo, umefunga labda siku 5 au 20 za maombi unajiombea, kwamba hata kudanganya, hata kujaribu tu.
Mm.
Si unanielewa?
Mm. Mm.
Kwa hivyo anajaribu watu wote, anajaribu kila siku.
Mm.
Na tujaribu kwa sababu sisi ni wanadamu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo yupo, lazima anatunasa tu, yupo. Kwa hivyo kama anavyosema, nilitoa kila mwisho wa mwezi ya kila mwezi kwa mwaka mzima.
Mm.
Kwa hiyo ndani ya miaka yote niliyofanya, it means Ramadhani ilikuwa ipo.
Mm. Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Lakini cha kushukuru ni kwamba nilitoa sio katikati, ilikuwa ni mwisho, pengine hata labda ilikuwa imeisha isha.
Mm. Okay.
Yeah.
Mm.
Ndio.
Sawa. Mwingine anauliza, huyu ni Pili.
Ndio.
Pili anasema, nauliza, je, ana mke kwa sasa? Ulishajibu, si ndio? Na kama hana mke, je, yuko tayari kuwa na mke wa dini yoyote ila awe mcha Mungu?
Nishajibu. Ndio.
Pili huyo anakuuliza.
Pili huyo.
Pili ni swali lake, sio analenga wapi?
Pili labda nataka mke wangu bana. Haya mambo haya.
Labda.
Kwa hiyo da. Yes, mimi na sichagui, lakini Mungu wetu ni mwaminifu.
Mm.
Wote tuna mapungufu kama wanadamu.
Mm.
Ya, tuna mapungufu. Niko tayari kuishi na mwanamke yoyote, kukaa na mwanamke yoyote, tutakaheshimiana.
Mm. Mm.
Ya, cha msingi ni kwamba tunamwabudu Mungu.
Yeah.
Yes.
Sawa.
Ndio.
Mwingine anauliza hivi, wakati unatumia dawa kuwashawishi bakora, wakati za kushawishi, kuwashawishi watu ufanya nao uweze kuwanania ni wanawake kuwanasa vizuri, hakuna wakati ambako ulikutana na kizuizi kwa mwanamke fulani, labda ulitumia lakini ikashindikana?
Ndio. Ndio, bakora au zile za kushawishi. Ndio. Ndio. Kuwanasa vizuri, ndio. Hakuna. Hakuna.
Mm.
Hakipo. Wote ni wanasa, hakuna kizuizi.
Mm.
Ndio. Niliteleza tu kama vile mlenda.
Mm. Hivi wale watu ambao ulitoka nao kule Kongo, mliachana mule ndani?
Ndio. Ya, tuliachania ndani.
Hamkutoka pamoja?
Hatukutoka. Kama nilivyosema, wale wao walienda kwa ishu ya uchawi.
Mm. Mm.
Kupata vyeo vya uchawi au kuwa washirikina. Mimi nenda kwa ajili ya utajiri.
Mm.
Kwa hiyo hata tulivyofika kule ndani tuligawanyishwa.
Mm.
Wao walienda kwenye department yao na mimi nikapelekwa kwenye department yangu ilikuwa inahusika na jambo nilikuwa nimelipeleka kule chini.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hata tulivyotoka nilitoka mimi mwenyewe, sikutoka nao.
Mm.
Ndio.
Okay. Sawa, ngoja niangalie swali lingine hapa. Haya, huyu anauliza hivi. Hivi ukiwa na utajiri wa kichawi, kwa bahati nzuri ukapata masharti ambayo unaruhusiwa kuwekeza kwa kujenga majumba, mfano nyumba za kupanga, alafu ikitokea umezingua, kama anavyo katumia lugha hiyo hiyo, ikitokea umezingua alafu ukashtukia mapema ukaenda kuokoka ukarudi kwa Mungu, hivi kuna uwezekano wa kunusuru mali na ukaendelea kuishi maisha mazuri na nyumba zikawa na wapangaji bado, au ukiokoka ndio utajiri unaenda na maji pia?
Ndio. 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 Sio rahisi kama watu wanavyodhani.
Mm.
Unajua leo kuna watu wanajidanganya kwamba mimi nitaenda kule chini, na ndo akili ya watu wengi.
Mm. Mm.
Labda niwaambie leo waelewe kwamba mimi si nitaenda tu kule nitapewa utajiri, nitakaa nao, nitakula maisha, nikishakula maisha labda miaka 5 10, naamua kuokoka au narudi kwa Mungu au naenda msikitini kusilimu, vitu kama hivyo.
Mm. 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 Mm.
Niwaambie ndugu zangu, si rahisi kama wanavyofikiria.
Mm.
Kumbuka kule ni maagano mnaingia.
Mm.
Unapoenda kwa Ibilisi, it means umemkana Mungu.
Yeah.
Ndio tafsiri yake. Kwa sababu kuna Mungu na shetani.
Okay. Mm.
Usipokuwa upande wa Mungu, utaangukia upande wa shetani. It means Mungu umemkana.
Mm.
Utakapokuwa upande wa Mungu, it means umeangukia kwa Mungu, shetani umefanya nini?
Yeah.
Umemkana, si ndio?
Yeah.
Kwa utakapofika kule kuna maagano na masharti utapewa, ni lazima uyatimize.
Mm.
Sasa huo muda wa kwenda kanisani utaupatia wapi? Kwanza huna hata uwezo.
Mhm.
Mimi hiyo miaka yote sikuwahi kwenda kanisani.
Mm.
Huna huo muda, utaanzia wapi? Kwa sababu kwanza starehe za dunia zimekuzonga.
Aha.
Unafikiria pesa, unafikiria kama ni malaya, unafikiria wanawake wazuri, kama ni mnywaji wa pombe unafikiria starehe. Kwa hivyo hauna muda huo, yani huo muda una.
Mm. Mm.
Siku ukishaachana na mali zao, sasa ndo unapata akili ya ufahamu wa kawaida.
Mm.
Si unaelewa vizuri?
Yeah.
Unapata ufahamu wa kawaida. Kwa mfano, mimi nilipopewa ile akili ya ufahamu wa zaidi ya mwanadamu wa kawaida, kwanza nilikuwa na kiburi.
Mm. Mhm.
Nilikuwa najiona mimi ndio mimi.
Yeah.
Utanifanya nini kwa wakati huo? Kama ni pesa ninayo, kama ni uwezo wa kushughulikia kishirikina ninao.
Yeah. Mm.
Kwa una uwezo wa kunifanya nini?
Mm.
Yaani nilikuwa siogopi chochote. Kwa hivyo nilipotoka baadaye, nilipoachana na haya mambo taratibu, zile mali zinapotea, ndio sasa kama hofu ya Mungu inaniingia ndani yangu.
Mm.
Sasa pale kuna mashindano mawili.
Mm.
Mungu anakuita, shetani anataka kukuangamiza. Pale kuna nguvu.
Mm.
Ukitoka salama kwenye ile nguvu, basi unaishi unafia mikononi mwa Mungu.
Mm. Okay.
Ndio.
Sawa. Kuna mali yote ambayo ulibaki nayo?
Hapana.
Mm.
Ndio. Isipokuwa labda tu kupakapaka nyumba ya Nyegezi rangi kipindi kile nipatapata hela kurekebisha tu, hakuna mali yote niliyobaki nayo.
Mm. Ah, vingine yote havijabaki.
Ndio. Ndio.
Ah, okay, sawa.
Ndio.
Umewahi kuwasiliana na dereva wako?
Hapana, nilipotoka Mwanza 2018 sijawasiliana naye mpaka leo.
Mm.
Ndio.
Okay.
Ndio. Na kwanza sijarudi.
Mm.
Ne.
Anauliza, kuna uwezekano wa kutajirika bila ushirikina?
Ndio, tena mkubwa.
Na je, njia zipi zifuatwe?
Uwezekano ni mkubwa mno.
Mm.
Kama nilivyosema, nilitolea mfano.
Mm.
Ibrahim alikuwa ni tajiri. Kwani alikuwa anamwabudu Ibilisi?
Mm.
Alikuwa anamwabudu Mungu na alipendwa na Mungu Ibrahim, si ndio?
Yeah.
Njia za kufuata tuwe matajiri zinafahamika: kufanya biashara halali, kulipa kodi ya serikali, kwenda na utaalamu wa kibiashara, waone wataalamu wa kibiashara wakuelekeze namna njema ya kufanya biashara.
Mm. Mm. Mhm. Yeah. Mm.
Una mtaji wako wa milioni 10, waone wataalamu, uwashirikishe wataalamu mbalimbali, ndugu jamaa na marafiki, biashara gani ufungue kwa wakati huo ambao analipa.
Mm. Mhm.
Kuna watu mlio ni matajiri na hawana hata utajiri wa kishirikina, wamo wengi tu na ni matajiri tu wa kawaida.
Mm.
Kwa hivyo watu wanataka utajiri wa kishirikina kwa sababu ni wa haraka.
Mm.
Mtu anafanya hivi, anapata hivi. Kama nilivyosema, shetani atakupa utajiri, lakini atataka umrudishie wanasema yani ziada.
Mm.
Akikupa 10% atataka umrudishie 100%.
Mm.
Ukifanya chini ya hapo lazima akushughulikie.
Mm.
Huo ndio utaratibu wa shetani. Kwa hivyo Mungu anatoa utajiri, ametupatia tufanye kazi za mikono yetu, atatubariki, tunamuomba anatubariki, anatuzidishia kwa sababu ardhi ilishabarikiwa vitu vyote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukifanya kama ni mkulima, utalima mahindi, utapata debe 10 au gunia 20, utaenda utauza, ukiuza unapata milioni 2, milioni 2, utanunua labda bodaboda, utaanza kuendesha bodaboda utapata milioni 4, milioni 4 itakunyanyua, hivyo hivyo, yani utashangaa mpaka unakuwa tajiri.
Mm. Mm. Mm.
Njia za kuwa tajiri ni namna tu ya kusave pesa, namna ya kuwa na matumizi bora.
Mm.
Una save kingi, unatumia kiasi.
Mm. Mm.
Sasa shida yetu tunatumia kingi, tuna save kidogo. Ni ndoto kuwa matajiri.
Mm.
Ya process za utajiri, una save kingi, unatumia kidogo.
Mm.
Unafika tukiwa na malengo yako.
Okay. Sawa. Huyu anauliza kuna tofauti gani kati ya wewe ambaye ulikuwa unamiliki pesa za nani wale na Freemason?
Ndio. Ndio. Ndio.
Tofauti yenu iko wapi?
Mi kwanza hata Freemason sijui. Watu wamekuwa wakichanganya sana.
Mm.
Mimi si Freemason na hata siijui.
Mm.
Na hata ofisi zao sizijui na hata siwafahamu wanafananaje.
Mm. Mm.
Kama nilivyosema awali, mimi nilikuwa ni mtu wa kawaida ambaye nilikwenda kutafuta utajiri wa kishirikina.
Mm. Mhm.
Na utajiri wa kishirikina nilienda kwa mganga ambaye alinielekeza mimi kwenda Ziwa Tanganyika huko ndani.
Mm.
Kwa hiyo mimi hata Freemason si mambo hata siyafahamu.
Mhm. Mm.
Na sikuwahi kuwa hata Freemason. Yes.
Naangalia swali lingine hapa.
Ndio.
Watu wengi wanauliza kuhusiana na dawa ya kimkakati sana.
Ndio. Dawa ya kimkakati.
Wanauliza sana hiyo.
Ndio.
Mengine siyasemi hapa lakini mengi sana ni hiyo.
Ndio. Dawa za kimkakati. Wanataka dawa za kimkakati kwa ajili ya kuwashughulikia wanawake.
Sasa sijui kama wanataka kuwakomoa au wana matatizo wengine.
Ndio. Ndio. Ya, hakuna matatizo, ni kukomoa tu.
Mm.
Hakuna matatizo. Mwanamke huwezi kumridhisha kwa kumkomoa.
Mm.
Haiwezekani.
Mm.
Hata umpige vipi hapigiki.
Mm.
Yaani ni kati ya binadamu wachache ambao hata ukimpiga vipi hapigiki kama unavyofikiria wewe.
Mm.
Ni kiumbe cha ajabu.
Mm. Okay.
Kwa hivyo watu wasizani kama ukimfanya sana mwanamke unamkomoa au ndo unamridhisha.
Mm. Mm.
Kumwingilia sana mwanamke si kumridhisha. Kumridhisha ni mmojawapo ya matendo ambayo mko kitandani, vitu kama hivyo, romance na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hivyo dawa za kimkakati ni za kukufanya ujiridhishe wewe.
Mm.
Yeye apate shuruba, wewe ujiridhishe wewe. Sasa ni vitu vili tofauti, kwa sababu mwanamke anampenda mwanamke anayemridhisha, si kumuumiza.
Mm. Mm.
Ni vitu viwili tofauti. Sawa, dawa itakufanya utamfikisha. Unajua kinachosumbua wanaume wengi leo ni kwamba wanapata raha tu wao, wake wao hawafikishi sehemu husika.
Mm. Mm.
Si unanielewa vizuri?
Hawafiki, wanaishia njiani.
Hawafiki. Yeah. Sasa kama mwanamke anaishia njiani, inafikia sehemu naye anachoka.
Eh. Mm.
Sasa hiyo ndo wanaoitaka.
Mm.
Kama nilivyoelekeza mwanzo, huko Nzega mti matawi yako Mwanza ambao unachanganya, yani magome yale unachukua unachanganya ule mti, unakausha, una blend, inatoka dawa, kitu safi kabisa, sawa?
Mm. Mm. Kabla tujamalizia hapo, tuongee kwanza kuhusiana na kitabu.
Ndio. Ndio.
Kwanza kitabu kimefikia wapi?
Nakushukuru sana kwa swali zuri.
Mm.
Kitabu nilitoa sehemu ya kwanza.
Mhm.
Na sehemu hii ya kwanza imeendaenda kwa wadau, lakini nilihitaji nitoe sasa sehemu completely.
Mm. Mm.
Sitaki nitoe sehemu ya pili, lakini nitaka tu nitoe kitabu chote kwa sababu watu pia wananishauri nitoe kitabu chote.
Mm. Mm.
Sasa sema siwezi, sina uwezo huo.
Mm.
Hata kama ukifanya unafanya kiasi kidogo.
Mm.
Nia na madhumuni nilikuwa nahitaji niwafikie watu wengi, na kiukweli labda nikueleze Davista, nilikuwa na mahitaji ya kopi kama 50,000 ambazo napaswa ziwafikie watu.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Sasa mimi sina uwezo wa kumanage hizo kopi.
Mm.
Nia na madhumuni watu wakasome, wajifunze, sio kuwafundisha watu warudi kule. Kwa mfano, kuna mtu leo unaweza ukampa Biblia au Qurani akaitafsiri anavyojua.
Mm. Mm.
Kumbe nia yako ilikuwa ni njema tu, umpe asome amuelewe Mungu anayepatikana mle kwenye Qurani, au umpe asome aelewe Mungu anayepatikana kwenye Biblia.
Mm.
Sasa mwisho wa siku, mategemeo, matarajio yako wewe, yule mtu anakuwa anaifanya kinyume.
Mm. Mm.
Anaanza ku criticize vitu vilivyoko labda kwenye Qurani au kwenye Biblia. Kumbe alikuwa kusudio lako.
Mm. Okay.
Sasa ndio, lakini wewe sidhani kama una dhambi kwa sababu umempa kwa nia njema akaisome, amfahamu Mungu, si ndio?
Mm.
Sasa na mimi nia yangu njema ni kwamba hivi vitabu nahitaji viwafikie watu wakasome, waelewe na viwasaidie.
Yeah. Mm. Mm.
Vijana wengi leo wana matamanio.
Mm.
Matamanio yao ni kwamba ya kupata utajiri, si unanielewa vizuri?
Mm.
Ya kupata mali za haraka. Nilichokisema hapa, waone madhara ya mali za haraka, waone madhara ya pesa ya utajiri wa nguvu za kishirikina, haifai.
Mm.
Kwa waachane nao vijana, wapambane kwa nguvu zao, wajenge familia, tulijenge taifa.
Mm. Mm.
Tuache vitu vidogo vidogo vya muda mfupi.
Mm.
Unaona? Sasa nakutana na ndugu zangu pia wa imani tofauti tofauti, wengine wananiambia haiwezekani, sisi haturuhusiwi kufanya hivyo. Labda tu nikwambie, nia yangu mimi si kumfanya mtu arudi nilikoenda. Mimi hata kama ukinisaidia mimi, nia yako wewe, Mungu amekuona kabisa, dhamira yako ilikuwa ni njema kwamba Magere atoe kitabu ambacho kitawasaidia watu wengine watoke huko.
Mm. Mm.
Sio kwamba eti unanipa mimi nikasupport waete watu waende kule. Hapana, sio nia yangu.
Mm. Mm.
Nia ni kuwafanya watu wasome, wajifunze niliopitia, wasikitike na kuhuzunika, waache.
Mm.
Ndio nia. Yes, ndio ilikuwa hivyo.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo umesema hapo unahitaji kutoa kopi 50,000 lakini huna uwezo huo.
Yes. Sina uwezo huo.
Hujapata watu wa kukunani kukusupport kwenye hilo, kwa sababu sio mtu anakupa hela bure, kuna hela naye atapata.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwanza hela yake itarudi, alafu kuna faida itapatikana ambayo mtagawana pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hujapata watu wa hivyo?
Labda tu niseme kwamba watu hivyo bado sijawapata kwa sababu mtu anahitaji pia kuelimishwa. Je, tukiweka hapa kweli itarudi?
Mm.
Labda tu nikuhakikishie, nina soko kubwa la vitabu vinahitajika nchi nzima.
Mm. Mm. Mm.
Hayo makadirio ya vitabu 50,000 ni madogo, vinaweza vikaingia sokoni vikashambuliwa kama nyuki vikaisha kwa wakati mchache.
Mm. Mhm.
Nia yangu kama ningekuwa na uwezo kwa haraka haraka ilikuwa nipaswa nitoe vitabu 100,000.
Okay. Okay.
Lakini kwa sababu soko ni kubwa la wahitaji, watu ni wengi wanataka vitabu, kwa hivyo nilisema labda nianze na vitabu 50,000.
Mm. Mm. Mm.
Mtu akiamua kuwekeza sasa, kwa sababu hii pia ni biashara ya kitabu, japo ni hisani watu wakasome, hata Biblia au Qurani hatupewi bure.
Mm. Yeah. Mm.
Hata hao wanaokuja wanatugawia bure kwenye taasisi nao wanazinunua, wazipati bure kwa sababu zinachapishwa kwa gharama, si ndio?
Mm. Mm.
Unanielewa?
Yeah.
Kwa hivyo mimi nikitaka kwenda kutoa Qurani au Biblia kwenye taasisi fulani au kituo cha watoto yatima, nitakuwa nimezinunua zile, sijapewa bure.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni moyo wangu tu nikaenda pale. Kwa hata hichi kitabu pia kina, japo kinaenda kinatoa mafunzo kwa watu kuwafundisha, lakini pia hakitolewi bure, kina gharama za uchapaji, ni lazima tu kitolewe kwa pesa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo nikipata mtu ambaye Tutashirikiana naye kwa ajili ya kuchapisha vitabu.
Mm.
Mauzo atakaopatikana, it means atarudisha kwanza pesa yake ya machapisho ya vitabu, alafu faida atakaopatikana tutakuwa sasa tunagawana mimi na yeye.
Mhm. Mm. Mm.
Yes.
Ah, sawa. Sasa kwa mfano kopi 50,000 tunapiga hesabu.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa mfano gharama ya kitabu inaweza kuwa bei gani?
Kuchapa tu mauzo kwa haraka haraka
Mauzo. Tuanze kwenye mauzo kwanza. Tuangalie faida yake mtu ambaye anaweza akaipata. Mm. Yaani kitabu kimoja kinaweza kuwa bei gani? Maki kitabu kimoja.
kwa haraka haraka
Mauzo ya kitabu kimoja ni bei gani?
mauzo ya kitabu kimoja kwa mimi kama mimi hapa, kwa haraka haraka mimi nauza kitabu shilingi 10,000.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Ilikuwa niuze mara ya kwanza nilipanga niuze 5,000, lakini bado nikaja nikaona inakata kwa sababu kitabu hiki kiko chini ya Elimika Tanzania, taasisi ya Elimika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utaona wao ndo waligharamika.
Mm.
Kwa wakitoa pesa yao ya uchapaji, alafu pesa inayobaki unajikuta kama ukiuza 7,000 wapati kitu na mimi sipati kitu.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nimesema nikiuza 10,000, sawa?
Mm. Mhm.
Nikiuza 10,000 it means kwa haraka haraka pesa yao itarudi kwa sababu tulichapa kwa gharama kubwa, na faida kidogo itakayopatikana na mimi nitapata maji ya kunywa na huyo Elimika Tanzania pia atapata, sawa?
Mm. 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 Mm.
Lakini nikimpata mdau ambaye atawekeza kiasi kingi cha fedha, tukatoa kitabu, unaweza ukiuza 5,000.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Kama ukiuza kitabu 5,000, it means kama umetoa kopi nyingi, watu wanaweza kukufanyia hata kuchapa kitabu 2,000, gharama ya ndogo.
Mm.
Kwa ukiuza 5,000, it means wewe kwenye kitabu unapata ni 3,000 tu kama faida. Na hii 3,000 ina maana mnaigawana.
Mm.
Ya apate buku jero na upate buku jero kama Elimika Tanzania, si ndio?
Mm. Mm.
Huyu aliyedhamini ni apate buku jero. Kwa hiyo mwisho wa siku mnajikuta ile faida mnagawana.
Mhm.
Kwa hiyo it means ukiweka vitabu 50,000 alafu mimi nikaviuza, piga tu hesabu hapo alafu uone.
Mhm. Mm. Kwa ngapi?
Tumetoa kitabu kopi 50,000 tukaviuza mara 5,000.
Sasa, Na 5,000.
Ni milioni 250.
Eh.
Hii milioni 250 tumeipata hii, ukaja ukatoa shilingi 2,000
Mm. Mm. 2,000.
ya, yani ukaigawanya kwa elfu, yani kwamba 2,000 ile tuseme ni ya uchapaji kwa kila kitabu ya huyu tajiri aliyetoa
Haya, hapo inakuwa milioni 1, milioni 100.
milioni 100, sijui nani, 150.
Ina maana inabaki 150. Mm.
Kwa hiyo sasa 150 ndo mnaoigawanya nyinyi.
Mnagawana yani.
Ndo mnaogawana sasa nyinyi.
Mm.
Ya, yeye anachukua kama faida na wewe pia unachukua faida. Kwa hiyo unaona kabisa ni kiasi fulani ambacho ni kizuri ya cha kusaidia kimaisha.
Mm. Mm.
Kwa hivyo niwaombe kama kuna mtu ambaye anataka kuja kusapoti, asa, nia na madhumuni kifikie watu wengi.
Mm. Mm.
Ndio nia na madhumuni, kitabu kifike kwa watu wengi na waki la kutosha.
Mtu anaweza kauliza soko lipo? Mm.
Soko lipo la kutosha. Kuhusu soko, huyu mtu nitakaye ingia naye mimi hata husika yeye.
Mm. Mm. Mm.
Soko ni mimi, kwa sababu nahitajika na taasisi nyingi, nahitajika na vyombo vya habari kama wewe hapa.
Mm.
Kwa hivyo na uzuri, bahati nzuri wewe ni mdau wangu.
Yeah.
Naweza nikaja hapa kitabu changu kanipromotia kwa watu, watu wakakinunua, wakajifunza, Mtanzania aone, sijui unanielewa, ajifunze na elimike kwa bei chetu 5,000, sijui unanielewa.
Yeah. Kweli. Mm. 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 Yeah.
Kwa hivyo kupitia redio mbalimbali, kuna wadau, kupitia magrupu yangu mimi na group la Facebook na page ya Facebook ambao mpaka sasa nimeitaja tu mara moja kwenye redio, ambao mpaka sasa ina wafuasi kama 3,000 kwa muda mchache tu.
Mm. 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 Mm.
It means nikiendelea sana kuipa nguvu kwa muda mchache naweza kuwa na wafuasi wengi, ambapo pia ni nzuri kutangaza huko kitabu kinapatikana, watu wasome, watu wajifunze, watu waachane na haya mambo mengine mengine ya ovyo niliyofanya mimi.
Mm. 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 Mm.
Yes, yeah.
Namba wanakupataje mtu?
Namba yangu mimi ni ile ile.
Mm.
Ya, ni 0757 45 33 20.
Yeah.
Hiyo ndo namba yangu mimi ambayo pia unaweza ukanitext WhatsApp.
Mm.
Napigiwa sana simu na watu.
Mm.
Kwa hivyo ukinipigia simu ukikuta inaita au ukikuta iko busy au haipatikane, usijiulize sana.
Mm. Mm.
Nitumie ujumbe WhatsApp.
Mm.
Muda wowote nitaupata, nitakujibu. Ya kuona namba yangu ndio hiyo tu 0757 45 33 20.
Mm. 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 Mm.
Yes.
Kwa kuna hela hapo.
Ndio.
Na uzuri pesa ile uwekezaji wako unarudi.
Ndio.
Yaani kwenye kuwekeza hapo kwenye kitabu. Kama umetoa labda ni labda milioni labda 20 au 50, ile 50 yako inarudi kwanza. Alafu faida inayobaki ndo mnagawana. Kwa hiyo hapo ukiangalia vizuri hauna hasara.
Isipokuwa una faida tu. Na kama ambavyo kakwambia, soko ni zuri, soko liko kubwa, kwa hiyo ni nafasi pekee pia ambayo unaweza ikakuongezea kitu. Ni biashara nzuri pia. Kwa hiyo wasiliana naye kupitia namba yake hiyo na kila kitu kitakuwa sawa.